على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه. Zina umuhimu wake, kwani tunalenga kujenga jamii ya Kiislamu na kuyatatua matatizo ambayo yanapatikana katika jamii zetu, na ni kazi kubwa kwetu. Mshairi aliwahi kulizungumzia suala la binau mujtamaa wa binau rijal, akasema tabni qura wa abni rijal, wewe unajenga majumba vijiji, mimi kazi yangu na wajenga watu. Washattana baina qura wa rijal, na kuna tofauti kubwa kati ya mwenye kujenga nyumba na mwenye kujenga mtu. Ukijenga nyumba ukajenga mara moja kweli imesimama, bora una pesa, lakini hata uwe na mamilioni ya pesa huwezi kujenga mtu. Kuna kazi kubwa sana. Basi ndio kazi ambayo sisi tunaifanya, lakini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu inshallah tutafikia mahali mujtama utajengeka vile tunavyotaka biidhnillah. Tulizungumzia suala kubwa la aisha zawjia, tukaeleza kwamba kuna huququ baina zauji wa zauja, zipo haki zinazokuwa anapaswa mume kumfanyia mkewe na mke kumfanyia mumewe. Na kabla ya kuzizungumzia haki zote, tukaanza kuzungumzia haki moja, tukasema huwa haqqun mushtarakun baina sharikaini, haki hiyo ni haki ya kushirikiana kati ya mume na mke. Haki hii si lazima mke amfanyie mume wala si lazima mume amfanyie mke. Ni haki ambayo ni lazima wote wawili waipate haki hii, haqqun mushtarakun baina lithnaini. Tukasema ni tendo la ndoa. Tukajaribu kueleza kwa kadri ambayo Mwenyezi Mungu alitupa uwezo wa kueleza, na tulifikia pointi kwamba ndoa nyingi zinafeli kwa sababu tendo hili halikupewa umuhimu wake au halipewi haki yake kama inavyotakikana kupewa katika maisha ya ndoa. Tukafika kuzungumzia baadhi ya mashakili ambayo sisi wanaume tunayo na wanawake wanayo. Tukajaribu kumzungumzia mwanamke afanye nini ili kuondoa matatizo yale, na tukajaribu kunasihi kwa mwanamume afanye nini vile vile ili matatizo yale yapate kuondoka. Tukafika katika pointi kwamba hata tusida zaujatak, ili umpe furaha mkeo na ndoa yenu iwe ndoa ya furaha, kwa sababu ndio malengo Waislamu, kwa sababu ndio lengo, unaoa ili upate kuwa na furaha, na Qur'ani imesema uoe upate kuwa na utulivu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Unaoa ili upate utulivu, upate furaha, upate kila kilichokuwa cha saada katika maisha ya dini na dunia na akhira. Lakini baada ya kuoa, kwa nini yatahawalu alhubbu ila alkurhi, mapenzi hubadilika ikawa tena hakuna tena yale mapenzi ya zamani. Wazungu wanasema katika msemo mmoja, azawaju maqbaratul hub, ndoa ndo kaburi la mapenzi. Maneno haya wanayasema wazungu, mimi nimeyatranslate kwa Kiarabu. Azawaju maqbaratul hub, ndoa ndo kaburi la mapenzi, kwa maana kwamba mtu anapooa ndo mapenzi yanayazika, kwa maana kwamba hakuna tena mapenzi yatakayoonekana isipokuwa ni ghishi, ni udanganyifu, ni kupretend kwamba unapenda, lakini mapenzi ya kweli yanakuwa hayapo tena. Kwa nini? Na sisi kwa maana wazungu tunawaona mabwana ndo tunafata na mkumbo huo tupo na sisi tunaishi kama wanavyosema wao kwamba azawaju maqbaratul hub, ndoa ndo kaburi la mapenzi, kwa maana kwamba na sisi tunapooa mapenzi tunayazika.
Anabakia mapenzi feki ambayo hayana ukweli. Kwa nini wazungu wakasema maneno haya? Kuna sababu kubwa inayowafanya wazungu watamke maneno haya, na mimi naona sababu hii ipo katika jamii, kwamba mtu anapokuwa bado hajamuoa yule mke anayetarajiwa kumwoa, huwa anampenda sana. Utamuona hambanduki, anapokwenda yuko pamoja naye kavuli, kama vile kivuli cha mwanadamu. Leo ananunuliwa hichi, kesho anapelekwa huku, kesho kutwa anapelekwa kule, mpaka kama ni mwanamke yuko tayari kuasi wazazi wake kwa ajili ya mwanamume yule, kwa sababu amemuonyesha mapenzi ya hali ya juu ambayo pale nyumbani haonyeshwi. Leo nimeenjoy sana, mbe bado bado, kesho tunakwenda zetu picnic. Anachukuliwa picnic, anakwenda anachomewa nyama choma, anapewa mshikaki na salad, ananunuliwa soft drinks, au kama ni vile vinywaji vizito anatumia wengine pombe, na anaona kwamba hapa ndo maisha. Mimi nilikuwa wapi? Nasema zamani mimi nilikuwa mshamba, lakini wewe umenitoa ushamba. Mbe bado, kesho kutwa aga unakwenda kwa mjomba, mimi nitakupeleka, tutatoka nje ya Unguja kidogo tukapate kuspend. Mimi tatizo kwangu sio pesa, tatizo ni kutumia. Tunatafuta mwenzangu wa kutumia naye na ni wewe. Tizama haya maneno haya, maneno haya hayasemi mwanamume kumwambia mkewe. Na huyu sasa hivi anaambiwa kwa sababu hajaingia ndani ya nyumba. Akishaingia ndani ya nyumba itakuwa hamna. Akimkosa kidogo siku mbili tatu anamtafuta, kama ni kwa simu, kama ni kwa barua, kama ni kwa salamu, uko wapi malkia wangu, amira wangu, nimekumisi, sikuoni, sina furaha kama ambaye nimefiwa kwa sababu sijakuona wewe. Na mashairi mengi yanayo haya mashairi yote yatakuwa yatima wakati akioa huyu. Lakini sasa hivi mdomo wake unatoa maneno matamu, kauli zake ni maasuli na mapenzi yake ni makubwa. Sasa wacha mtie mkononi. Akishamtia mkononi ndio mwanamke anakaa hapo wiki ya kwanza ya pili, mbona munipeleke picnic siku hizi? Picnic gani? Hebu kaa huko, mambo yako yamekwisha tena. Mbona siku hizi uniletei zawadi kama ulivyokuwa ukiniletea? Hamna tena zawadi. Mbona siyasikii yale mashairi kama ulivyokuwa ukinitolea? Hamna tena mashairi. Ndio wazungu wakasemaje? Azawaju maqbaratul hub, ndoa ndo kaburi la mapenzi. Yale mapenzi uliokuwa nayo kabla ya ndoa yako wapi? Na wanawake wengi hujiuliza, huyu mwanamume huyu alikuwa akinipenda kabla hajanioa, lakini baada ya kunioa tu mambo yamebadilika. Ndo wewe, lakini ndo wewe ulikuwa ukija ya kwetu mara kumi kumi, ndo wewe. Haamini, ndo yule yule. Kilichombadilisha kitu gani? Kilichomfanya kuwa vile nini? Ni ndoa, kitu cha halali. Alipokuwa mwanamke wake mapenzi yalikuwa kemkem, sasa hivi kawa mkewe wa ndoa mapenzi hamna tena, na ndo makbaratul hub. Anasema mmoja wao, mwanamke huyu anazungumza, anasema kanioa mume wangu. Baada ya muda mchache tulikwenda safari inaitwa Shahrul Asal, honeymoon kama wanavyosema. Baada ya kuoana wanakwenda mume na mke kutembea honeymoon wanaita. Tumeenda kutembea, tumeshukia katika hoteli kubwa pale, kila kitu mandhari yake romantic. Basi mie kidogo nikateleza, kuteleza kwangu nikataka kuanguka, mume wangu akanidaka. Sikuanguka. Nikasema bismillah afaka arrahmanur rahim, Mungu mwenye kurehemu akuhifadhi mke wangu. Ungekuwa umeanguka. Akamdaka, akamrudisha katika sehemu yake. Anasema baada ya kupita mwaka katika ndoa yetu, tukaenda tena kwenye hoteli ile ile, nikateleza tena katika kuanguka. Wakati ule akaniambia, ataki alama ma tashufin, Mungu akujalie kipofu milele, huoni, unakwenda kama mwendawazimu pekupeku. Mambo yamebadilika. Siku zile niliambia bismillah afaka arrahmanur rahim, Mungu akuhifadhi mke wangu mpenzi. Amemrudisha, amemkumbatia. Leo anamwambia Mungu akujalie kipofu usione milele.
Unatembea kama mwendawazimu, huoni. Kipi kilichobadilisha? Azawaju maqbaratul hub, ndoa ndo kaburi la mapenzi. Kwetu sisi Waislamu isiwe hivyo. Pale ikiwa mkeo hasa ndo mapenzi yanatakikana kupata hayawia, yapate uhai mkubwa kuliko ilivyokuwa kabla. Kabla ilikuwa si mkeo huyu, alikuwa mchumba wako au alikuwa mwanamke wako, insaha tabir. Lakini sasa mkeo wa ndoa, kinachokufanya upoteze mizania na tawazu ni yale mapenzi yote na maneno mazuri na mashairi na maua na kadi na kila kitu, leo hazipo tena. Kwa nini? Tunauliza. Anatafuta mwingine. Mkewe hali kizuri, mwanamke wake anakula kizuri. Mkewe havai vizuri, mwanamke wake anavaa vizuri. Mkewe hafurahi, mwanamke wake anafurahi. Anaanza kufurahisha watu wengine ambao hata katika sheria hawapo. Sasa hili ndilo linalotufanya turudi katika mstari. Tunakosea, naam, turudi katika mstari, turudi katika laini ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka maisha yetu yapate kuwa maisha ya furaha, maisha yetu yapate kuwa. Kwa hiyo tunasema kaifa, ufanye nini mpaka ulete furaha? Tukataja kwamba taallam kulla shay'in yakhussu aljimaa waljins, tulitaja. Tunarudi kidogo tupate kukumbusha, tuondokee katika stage tulofika. Kisome kila kinachohusiana na mambo ya tendo la ndoa. La yuladu alinsanu aliman, mwanadamu hazaliwi mjuzi. Laisa hunaka min ashababi man wulida ashiqan, wanasema hakuna kijana yoyote amezaliwa mwana wa mapenzi, anajua kupenda, anajua kuandika mashairi, anajua kusema nakupenda, anajua kumisi mpenzi. Hamna. Kila mmoja amekuja, amekuwa, ameyaona, amejifunza. Kwa hiyo taalam, umetakikana katika maisha ya ndoa nao ujifunze vipi ufurahishe nyumba yako nyumbani. Taallam kulla shay'in anil jimaa, jisomee kila kitu, jifundishe kila kitu, kwa sababu mshairi sema taallam falaisa almar'u yuladu aliman walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilun. Soma, hakuna mtu anazaliwa mjuzi. Na hii fani ya jimaa pale nyumbani pia nasema ni darsa hii unatakikana kuisoma litusida zaujatak. Tukataja pointi nyingine tukasema rakiz ala ishbai gharizati zaujatik, unatakikana iwe umestrike katika kuifurahisha au kuishibisha furaha shahwa za mkeo mwenzako. We kijana wa Kiislamu ambaye unanisikiliza, hasa waliooa karibuni, ukikaa nyumbani hakuna kitu kikubwa ambacho tunakutaka kutengeza furaha yako. Mwanzo litupie macho hili tendo la ndoa, kisha uwe wewe hata wewe usishibe katika shahwa au usitosheleze nafsi yako, lakini lenga kuitosheleza shahwa ya mkeo. Utakuta insijami inakuja, tajawub, coordination, matunda yake yatarudi kupata furaha kwako wewe, ili tendo lile lisiwe msiba, kwamba ukimwambia mkeo unahitaji, mke akaonekana ambaye kaambiwa nilipe lile deni langu la miaka miwili. Kwa ajili hiyo basi wewe unarakiz ala ishbai gharizatiha, tarkizi yako ni kuishibisha shahawa zake na matamanio yake, ili ipate kurudi baadaye furaha kwa nyote wawili. Tukasema baada ya hapo unahamia katika kitenge chengine, hichi kitengo cha namna gani wanasema ikiwa kuna kitu ambacho unatakikana kukifanya ni kumpenda mkeo kashakhsin, kama mtu. Ahibba zaujataka kashakhsin, mpende kama mtu, usimpende wakati unahitaji kile kitendo. Na tukasema haya ndio matatizo mengi ambayo wengi wetu tunayo, kwamba pale nyumbani wewe shahwa zako zikikutuma kwamba leo unataka kutimiza wajibu fulani wa tendo la ndoa, ndio unaanza kuwa mcheshi nyumbani, ndio unaanza kuwa mzuri, unamuuliza unataka nini leo nikununulie, unamuuliza una shida gani leo, kwa sababu wewe una mahitaji yako unataka. Anasema hilo ni kosa kubwa, khataun fadih.
Mmoja wa wanawake anasema zauji la yahtamu bi illa idha arada aljimaa. Hii takrir, comment, report wanatoa wanawake, anasema mume wangu hanishughulikii wala hanitizami kwa macho ya mapenzi ila pale anapotaka tendo la ndoa. Waislamu wangapi kati yetu sisi tupo hivyo kwa haki zetu, kwamba hatushughuliki isipokuwa pale tunapohitaji tendo la ndoa? Mapenzi hayapo mpaka pale tunapo mwanzo. La yahtamu bi, hata akiniona nimevaa vizuri la yahtamu bi, hata akiona nimepika chakula kizuri la yahtamu bi, hata akiniona nimesema maneno mazuri juu la yahtamu bi. Lakini siku atakapohitaji tendo la ndoa utamuona ihtimamu yake kubwa kwangu mimi. Sijui leo mke wangu amependeza leo, kumbe unalo unalolitaka. Amependeza nini? Mbona kila siku mwambie leo chakula kitamu, kumbe una channel zako unazifuatilia mambo yako basi kulaini. Ukienda kulala, sijui mie nakupenda mie hivi, unasema mashairi, unakuwa kama artist siku zile. Alafu ukishapewa kile unachokitaka unageuka upande wa pili, unalala, la salam wala kalam ila an tatlua alfajru min maghribiha, ila an tatlua alfajru min mashriqiha. Hakuna tena uulizi, unalala usingizi wa mpaka alfajiri. Tena hakuna tena insijami ile romantic talk, hamna tena, wala yale mashairi hayapo tena mpaka siku nyingine ukijaliwa kumtamani, yanarudi tena maneno mazuri yale, mke wangu hivi, mke wangu kadha. Sasa wanawake wameshazoea, ndio maana akasema, anasema idha aradani raaituhu yahtamu bi, akinihitaji ni siku nikimuona tu anasema maneno mazuri, anacheka na anashajua kwamba leo kutakuwa na habari fulani. Basi tusifanye hivyo. Ahibaha kashakhsi. Na wengi wetu wamezungumza kuhusu mapenzi, wengi, watu mbalimbali, jamii mbalimbali. Waarabu wamezungumzia kuhusu mapenzi, wazungu wamezungumzia kuhusu mapenzi, washairi wetu wanazungumzia kuhusu mapenzi, waimbaji wanazungumzia kuhusu mapenzi, mashehe wanazungumzia kuhusu mapenzi, vijana wanazungumzia kuhusu mapenzi, watu wa Bongo Flava wanazungumzia kuhusu mapenzi, watu wa Zenji Flavor wanazungumzia kuhusu mapenzi. Wengi qalu alkathira anil hub, wameyasema mengi kuhusu mapenzi. Kila mmoja anasema nini mapenzi? Tunaposema mpende mkeo kama mtu nini, sasa hayo mapenzi yenyewe. Wamesema mengi. Miongoni mwa mengi yaliyosemwa nitakudokolea kidogo. Mwingine anasema alhub huwa an taf'alu almustahil, mapenzi maana yake ni kufanya mambo ambayo hayawezekani, lile ambalo haliwezekani ukafanya ndio unapenda. Antafala almustahil, impossible thing ukafanya. Mwingine amesema an taj'ala al-asira, an taj'ala as-sa'ba sahlan, ni kulifanya lile lilokuwa zito jepesi. Kila zito kwako likuwa unapenda, wewe ni mwana mapenzi, unapenda. Mwingine akasema qalbuha qalbi wa qalbi qalbuha, ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha, wa ana wahiya ruhun wa qalbun wahidun, hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha. Nasema roho yake ni yangu na roho yangu ni ya kila mmoja. Yaabir mapenzi vipi anapenda. Moyo wangu ni wake na wake ni wangu mimi, roho yake ni yangu na yake ni yangu mimi, na mimi na yeye ni roho moja na moyo mmoja. Kimtoshacho yeye kinamtosha mimi, kimtoshacho mimi kinamtosha yeye. Lakini mimi nasema kitu kimoja ili tupate kujua mapenzi ni kitu gani. Mapenzi nasema an taj'ala al-asira yasiran wa an taj'ala al-murra hulwan, kile kilichokuwa kizito ukakifanya chepesi na kilichokuwa kichungu kikawa tamu kwako wewe, basi ukabadilisha mambo kiasi hicho katika nyumba, wewe utakuwa unapenda na wewe ni mwana mapenzi. Nafanya juhudi zote kujalia msingi wa kitu hiki kipo katika nyumba ili ulete furaha katika nyumba yako. Yapo baadhi ya mambo tunataka kumnasihi kijana wa kiume na kijana wa kike. Mambo haya akiyakamata Atapata saada. Lakini akiyatupa, shiqaqun, nizaun, munazaatun, katika nyumba kutakuwa hakuna utulivu. Jambo la kwanza na muhimu, al-amnu. Al-amnu, amani ipatikane katika nyumba yake, kati ya yeye na mkewe pale nyumbani kuwe na amani, peace. Kwa maana nyingine wanasema kuna vitu viwili au vitatu, peace, love and unity. Hawa mara nyingi ni wanasiasa hutumia vitu hivi, peace, love and unity, yanake mapenzi na amani na umoja. Ikiwa unataka kuwe na nguzo thabiti ya maisha na maendeleo, kuna vitu hivi vitatu: peace, love and unity. Wahda, alhubbu, umoja na mapenzi na amani, al-amn. Bila ya amani, leo kila dunia inazungumzia amani, kila nchi unayokanyaga kuna migogoro, na kitu kikubwa kinazungumziwa ili kuletwe amani. Amani inasakwa, kwa sababu bila amani hatuwezi kuishi hapa ulimwenguni. Nchi yoyote ambayo haina amani haikaliki, kwa maana hakutofanyika kitu. Mfanye biashara hatofanya biashara yake, mvuvi hatokwenda baharini kuvua, mkulima hatokwenda shamba kulima, na wewe kijana wa kawaida hutofanya mambo yako kama unaenda kusoma. Huwezi kwenda kusoma chini ya risasi zinapigwa huku na kule, utakwenda wapi kusoma? Kwa hiyo amani ni kitu muhimu sana katika sehemu yoyote. Sasa kama katika sehemu yoyote amani ni muhimu, je, nyumba yako wewe na mkeo nyumbani imekosa amani? Kwa hiyo nasema al-amnu, jitahidi kuwe na amani, lianna hadhihi alhaya, huu ulimwengu na maisha tunaishi, fi hajati masa ila rukni rakin, inahitajia haja kubwa ya nguzo kubwa, wa huwa al-amn, na nguzo yenyewe ni amani. Maisha yapate kuwa na nidhamu, yapate kuwa mazuri, mtu afanye kila kitu chake, ni amani ipatikane. Bihaithu law udima al-amnu, ikiwa itakosekana hiyo amani, basi inqalabat alhayatu ra'san ala aqib wa in malaka ar-rajulu ad-dunya wama fiha. Maisha ya mke pale nyumbani, ikiwa atakuwa na mume ambaye hakuna amani pale nyumbani, basi maisha yake yatakuwa ya dhiki, hata mume yule akimiliki kila kitu cha dunia, lakini hakuna amani, atashindwa kuishi naye, mwisho watakosana. Jambo la pili, ili kupatikane utulivu na saada, nyumba ile iwe nyumba, kupatikane kitu kinachoitwa thiqatun. Thiqatun, thiqa ni tuseme kwamba kuaminiana, awe mtu anashiba na imani ya mwenzake, na hili ni jambo ambalo limekosekana baina ya wanandoa au washirika wawili. Kila mmoja hamuamini mwenzake, anafanya yake upande wake, huyo anafanya yake upande wake. Akikaa kidogo anaona mwenzake hapa kisha mzidi kete, hapa kisha kwenda kinyume vile anavyohitaji, hapa kisha panda juu kidogo. Hakuna imani baina ya watu wawili hawa. Athiqatu, kuwe na thiqa, imani, wanaaminiana. Maana ya thiqa wanasema ile shaka kutokuwepo katika moyo, wala ile ghishu, udanganyifu, utapeli wa mapenzi kutokuwemo katika maisha ya watu wawili wale. Idha tasarraba shakku walghishu baina zawjaini fa'tabirha bidayatu nihaya, ikishaingia shaka na udanganyifu baina ya mtu na mmewe, basi hiyo ndo wa mwanzo wa mwisho wa mapenzi, ndo wa mwanzo wa mwisho wa ndoa, kwa sababu shaka imeshaingia. Shaka ni kitu kikubwa sana. Unaishi una wasiwasi, una shaka naye, huyu mke wangu huyu si mwaminifu, huyu mke wangu huyu fanyia ya kunifanyia, ananiroga huyu.
Hiki chakula leo alichonipikia huyu namwambia sikitaki, sikili, kwa sababu nina shaka huyu kantilia, nimemwona anakoroga koroga huko anatizama, kantilia vitu mle ndani. Unaishi na wasiwasi na huyu mume wangu kadha kadha kadha, humwamini, hakuna maelewano, hakuna thiqatun binafs, hakuna, kuna raibun, shaka ndio imepamba. Ndio mmoja katika washairi alipokuwa anamsifia mwenzake kwa imani aliyokuwa nayo, anasema yukadhibu kulla nnasi qalbi wa yasma'u kulla nnasi udhuni, masikio yangu yanasikia kila mtu, lakini moyo wangu unakadhibisha. Kwa maana hakuingii kitu hapa cha shaka kwamba kila anachokisema mimi nitasikiliza. Nimekuja nimeambiwa kadha kadha kadha, nasikia, kwa sababu masikio huwezi kutia pazia wala kuyafunga, bali kila mmoja namsikiliza anachokisema. Lakini yukadhibu kulla nnasi qalbi, moyo hautaki, kwa sababu nimeshiba mimi na kuamini wewe ni mkweli kwa unayoyasema, kwa kila kitu chako ambacho mimi nimeipa imani yangu kubwa kwako. Kwa hiyo thiqatun, ile imani na ikhlas. Unapojenga nyumbani kwako mazingira ya kumwamini mwenzako na yeye akakuamini, kwa kweli mtaishi maisha ya starehe. Lakini muamana upo nyumbani? Haya maswali tunayozungumza tujiulize sisi katika nafsi zetu. Je, tunaaminiana? Mimi na mke wangu na imani naye? Au ndo haya tunayozungumza kwamba kila kitu atakachokifanya kinanitia wasiwasi? Tena kitu kingine ambacho unatakikana kuwa nacho, zingatia jambo moja, i'lam annaka sharikun laha, jua kwamba wewe ni mshirika wake yeye, kwa maana kwamba yeye hatimii mpaka uwe na wewe, na wewe hutimii mpaka uwe pamoja naye. Yote ni kitu kimoja ambacho yukmilu al-akhar, kwa sababu mke na mume ni kama mikono miwili, taghsilu ihdahuma al-ukhra. Huu mkono huu peke yake bila sapoti ya huu haufanyi kitu. Ndio maana mikono miwili hii unapokosha ikakoshana yote, ndipo inapokuwa safi zaidi kuliko unapokosha peke yake. Ukijikosha peke yake huku kwenye mgongo huwezi kufika, wala huwezi kutoa baadhi ya chafu nyingine ambazo ni nzito kuondoka. Lakini unapopata msaada wa mkono mwingine, ndio arrajulu walmar'atu kalyadaini taghsilu ihdahuma al-ukhra, mwanamume na mwanamke ni kama mikono miwili, mmoja unaokosha mwenzake. Kwa hiyo ni tarafun yukmilu ahaduhuma al-akhar, ni sehemu ambayo haikamiliki mpaka iingizwe na mwingine. Na mwanamume na mwanamke ndio hivyo hivyo, tunakamilishana. Kwa hiyo thika, imani na kuaminiana lazima iwepo. Kama hakutakuwa na imani, zawaji yanhadir. Kitu kingine cha tatu, albirru walmaruf, ni kufanyiana wema, mema ambayo mwanamme amfanyie mkewe na mke amfanyie mumewe, kusiwe na umimi. Albir yani badhlu lmaruf, ni njia ya kufanya wema. Usione tabu, usione tabu kumfanyia mwenzako mema mazuri ya kidunia na ya kiakhira. Kuna kitu kimoja turudi kabla ya kusherehesha hii maana ya wema, turudi katika suala la amani katika nyumba. Watu wengi labda watajiuliza, sasa mimi nitafanya nini mpaka nithibitishe kwamba kumepatikana amani katika nyumba yangu, tunaishi katika peace? Kuna mambo muhimu ya kufanya ili mkeo au mumeo, kama wewe ni mwanamke, apate kuona kwa nafsi yake kwamba kuna amani. Tahtaju almar'atu ila lamsati nahiya, ili apate kuona kwamba nyumbani kuna amani, mwanamke anahitaji mguso wa hanani, wa mapenzi. Unapokaa pamoja naye, mkono wako unapopeleka kwake isiwe mkono wa kiadui, mguso unaomgusa isiwe mguso wa i'tidaun alaiha, kana kwamba unamgusa adui wako.
Sema hivi tunafahamu kwamba kuna mahala ambapo unakuwa hata kumtouch mkeo ni romantic touch ambazo zinatakikana zitoke kwa mwanamume kwenda kwa mkewe. Hii ni moja katika vitu vinavyoleta shuur kwamba amani ipo katika nyumba. Kitu kimoja. Kitu cha pili, ili mwanamke apate kulahidh anna fil hayati aman au fi baitiha al-amn, undur ilaiha binadhratin rahima, mtizame kwa mtizamo wa huruma, kuwa na huruma naye akiumwa, kuwa na huruma naye. Niaminini ndugu zangu Waislamu kwamba wapo baadhi yetu mkeo akiumwa unaambia uishi kuumwa, mwanamke wewe tokea ni kuoe unaumwa tu, mimi najua uumwe, una act tu kama unaumwa. Hakuna kauli njema wakati arrasu yauzuhu haza, labda mgonjwa ana malaria, amechoka, taaban, matatizo, maradhi mbalimbali, anahitaji nadhratun rahma, mtizamo wa huruma. Ukimwona na matatizo kama hayo yamemfika, mke wangu naumwa, nikupeleke hospitali, mke wangu kadha, unamfanyia kile ambacho kitaleta huruma. Ikiwa hili vile vile lipo, anasema sharikha fil afrah wal ahzan, shirikiana naye katika furaha na katika huzuni. Akiwa na furaha furahi naye pamoja, akiwa na huzuni huzunika naye pamoja. Hili linaleta amani. Ukiwa wewe una furaha, naye mkeo afurahi nawe pamoja. Ukiwa na huzuni, anashirikiana nawe katika jambo hili. Lakini sio kwamba yeye amefurahi huna ushirika, ana huzuni, siku ana huzuni, wewe ndio unaingia unashangilia katika nyumba kwa sababu umemwona mkeo kahuzunika, kana kwamba unaishi na adui yako. Leo bibie kanuna leo, mimi nafurahi sana nikikuona unanuna, sababu mambo yangu yananiendea. Vipi umuone asad, umuone aghla insan, mwanadamu ghali kuliko wote ananuna, wewe una furaha nyumbani. Basi maisha yenyewe mengine tunayaharibu sisi wenyewe. Kwa hiyo anasema vile vile ukilifanya hili la kushirikiana naye katika furaha na katika matatizo na katika misiba, mke na kwao kuna harusi, akdi, shirikiana naye, shirikiana na watu wa kwao. Kwao kuna msiba, shirikiana nao. Lakini wewe unamtaka mke tu, kama wamefiwa ndio huko huko tu, watajijua wenyewe. Wana harusi, wana furaha, shauri yao na furaha zao. Mimi kinachonihusu ni huyu mke wangu. Hivyo sivyo watu wanavyoishi. Kwao kumefiwa, shirikia, uwe mstari wa mbele, akuone kwamba wewe uko pamoja naye katika huzuni. Kwao kuna furaha, shirikiana naye. Kwa hiyo sharika, ili apate kuona mwenzako kwamba kuna amani katika nyumba, aone kwamba umeshirikiana naye katika furaha na katika huzuni. Jambo lingine, tahaddath ilaiha, uwe na wakati wa kukaa naye na kuzungumza naye. Waislamu wapo watu tumetingwa shughuli zetu, hatuna hata nafasi ya kukaa na wake zetu majumbani tuangalau tukazungumza nao. Yeye kila unapomuona matabu yake tu anabeba, sijui anataka kusoma mpaka aende wapi, kwamba wewe unasoma msomaji sana mpaka hata mkeo, watu wa nyumbani kwako huna wakati nao. Hata Qur'ani na hadithi za Mtume zinakataa hivyo. Unasema inna linafsika alayka haqqan wa inna lizawjika alayka haqqan inna lijasadika alayka haqqan fa'ati kulla dhi haqqin haqqa. Wewe na nafsi yako ina haki, mwili wako una haki, moyo wako una haki. Haukuambiwa tu swali tu bila kupumzika, la, unapumzika. Mtume alipowaona watu wamekithirisha ibada zao eti mpaka wanataka kumpita Mtume, angalia walipokuwa na pupa. Bwana Mtume anasikia bwana wanakwenda wanauliza Mtume anaishi vipi? Anaambia Mtume mtampata wapi nyie? Ibada zake ndo hizi. Wale waliposikia yale wakasema wallahi saasumu dahra wala uftiru abada, ni kuanzia leo nitafunga mfululizo, hakuna hata siku moja nitakula, ili nipate kweli kama Mtume Samehewa dhambi zote na anafanya haya. Sisi mbona tunafanya? Hebu jamani tuchangamkeni. Ndio kila mmoja akaapa hapo. Mwingine anasema saasumu wala uftiru abada, nitafunga tu continuously kuanzia leo, natia nia sifungui saumu mpaka siku ya Kiyama, yani mpaka atakapokufa. Mwingine akasema wa ana usalli wala aftur, na mie kazi yangu nitakuwa kusali tu, sipumziki. Mwingine akasema wa ana la atazawaju nisa, na mimi sina haja ya wanawake, wanawake watanishughulisha kufanya ibada, kazi yangu mimi nitakaa bachelor hivi hivi nipate kufanya ibada, ili tufike ile stage ambayo anafikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia kwamba wapo watu wanasema competition, wanataka wafike katika daraja ambayo wewe umefika, wameziona amali zao ndogo, waliposikia amali unazozitenda wewe wamesema kadha kadha kadha. Mtume haraka akawafuata kwambia, antum alladhina qalu kadha wa kadha wa kadha, nyie ndio mliokuja kwangu mkauliza kisha mkasema hivi hivi. Kaambia ndiyo ya Rasulullah, tumeona tunachelewa. Akamwambia amma ana fa ana atqakum, mimi ndo mcha Mungu zaidi kukulikoni. Naam, hakuna shaka yeye mtume, mimi nafanya ibada kukuliko nyinyi, lakini hayo yote mlioyakataa nyie au mnaosema mnayafanya nyie bila kupumzika, mimi nayafanya ninapumzika. Kaambia usalli wa aftur, asumu wa uftir wa atazawaju nisa, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Mie nasali napumzika, na mie nafunga nakula siku nyingine, na ninaoa. Tizameni wake zangu haya, Aisha yupo, Hafsa yupo, Juwairia yupo, yupo Maimuna, yupo nani, yupo nani, wote. Sasa nyie mnataka kuwa bora kuliko mie? Kama mie ndo mbora wenu na haya mnayafanya. Kwa hiyo khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi, kigezo bora mwenye kufuatwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mie nakwambieni, kusali ninasali, unafika wakati napumzika. Kufunga ninafunga, unafika wakati napumzika na ninaoa. Kwa hivyo man raghiba an sunnati falaysa minni. Sasa iweje wewe leo kazi yako kwa kuwa inakupa pesa nyingi sana, ukitoka ofisini na mabuku yako na matabu yako, sababu wengine ni matabu, inakupa tabu bure tu. Sheikh Abdallah alikuwa akisema kuna kitabu na kitabu. Sheikh Abdallah Farsy rahimahullah, kuna kitabu na kitabu. Wa kitabu maana yake kinakupa tabu. Kitabu ndio unasoma unapata faida, lakini kitabu kinakupa tabu. Wewe umetoka ofisini na matabu yako, nyumbani pia una matabu yako vile vile. Leo utakula nini mume wangu? Unatizama macho tu. Unaonekana uko very busy. Ile kauli ile yushakshiku ala uzunaik, ndio unawekewa zogo. Basi pole kwa machofu. This is not serious. Can't be serious. Anasema peke yake na kiambia kitabu you can't be serious. Kitabu unasema kweli lakini you can't be serious. Wewe utakuwa mwenda wazimu. Kwa sababu mtume wako anasema mimi nilikuwa nayafanya makubwa kuliko hayo, mazuri, lakini inafika wakati napumzika. Anatenga wakati wa yeye na mmesoma katika history, mtume anashindana mbio na mkewe Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kwa maana kaeka wakati maalum, na wewe unataka uweke wakati maalum. Zile nyakati ulizokuwa ukizifanya yale kwani yamekwenda wapi yale mapenzi ulikuwa ukiyaonyesha kabla ya ndoa? Waulizeni vijana, tulikuwaje sisi kabla ya kuoa? Ashikiki nisema mimi ndo lover boy, mimi ndo lover boy wa na kweli lover boy, kwa sababu anasema maneno utafikiria kashuka kutoka mbinguni, na anakuwa rahim, utafikiria malaika. Anakuwa anajua kuconvince mwanamke mpaka akaconvincika, anajua kila fani ziko wapi fani hizi katika nyumba. Sasa umeshakuwa mume na mke, hamna tena, zimekwenda wapi? Kwa hiyo tahadid, uwe na wakati tahaddath ilaiha, njoo mke wangu, kesho hamna kazi, kesho tunapumzika. Ni siku ya kuzungumza, siku ya kubadilishana mawazo, siku ya kupeana fikra.
Ajitambue na yeye yupo, kwa sababu kuna wanawake, kuna watu wengine wanaume sisi tunaona kwamba huyu ndio yupo tu, huyu kazi gani? Kazi yake kukaanga kaanga mayai tu na maharagwe. Huyu utamuuliza nini? Unamvunja yule mwanamke kwamba yeye hawezi kukupa kitu chochote. Wewe unajiona wewe ndo raidu safina au qaidu safina wasafinatu la tajri bidunik, wewe ndo kiongozi, wewe ndo kila kitu, na safina haliwezi kwenda jahazi bila ya wewe. Kwamba yeye hana ushauri wote wa kukupa, yeye ana ushauri. Nimesema ni kama mkono na kwa mkono mwingine ndiye ndio mwenye kukukamilisha. Kwa hiyo tahaddath ilaiha, zungumza naye, mwekee, mtengee wakati. Na pia vile vile ukipata nafasi utoke naye mkeo, sio anakaa tu nyumbani, unatoka naye unakwenda kutembea naye sehemu yoyote unayotaka, kwenye mabustani mazuri. Jamani, sisi tumezoeshwa kwamba fikra au vitu vizuri tunaona kawa mzungu jamani fulani, kawa tumemwona yeye na mkeo wamekamatana hivi. Sasa akamkamate nani kama si mke? Mamake akamkamate nani? Kwamba ndio kishakuwa mzungu kwa akamkamata mkewe. Kwamba hii dini tunaifanya dini gani? Imekuwa ni kituko kikubwa. Au nimemwona fulani na mkewe sehemu fulani. Kusiwe na kitu chochote kinachoharamisha wewe, kinachoharamishwa na Uislamu, lakini ziara, unamchukua unakwenda naye ziara, fanya hivyo. Wanasema mapenzi yanafanywa, mapenzi yanatengezwa, tengezwa pale nyumbani, haiwi kwamba inakuja yenyewe tu automatic. Hivi vinaleta mapenzi pale nyumbani. Miongoni mwa vitu vinavyoleta mapenzi, uwe na wakati maalum zungumza naye, sio naye nini huyu mke. Ukitoka ukirudi nyumbani kuna zawadi, zawadi ile umeificha, umeipeki au umeipeki vizuri, unampelekea zawadi hii, zawadi yako mkeo. Mwanamke anahisi furaha kwamba mke wangu kakaa, wala hujamtuma, sio mpaka utumwe. Sisi wallahi si mpaka tutumwe, si mpaka tutumwe. Basi kesho nataka kanga, ndio unakwenda kununua. Haijambo pia hiyo kwamba unakwenda kununua. Wengine wanakuambia bwana, hakuna wakati sasa hivi wa kutumia pesa kama unavyotaka wewe, budget. Lakini angalau wewe utumwe bwana, angalau unataka uniletee kitu kadha, unaleta. Lakini jizoeshe, asiwe anahitaji mpaka akutume mkeo ndio utumike. Tumika kabla ya kufanya, kwa sababu kuna mapenzi yanaonekana na ule utu unaonekana wa kutoa bila kuombwa. Hii ni moja katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Wahhab katika majina yake. Mwenyezi Mungu katika majina yake yeye anaitwa Al-Wahhab, wa huwa alladhi yu'ti biduni mas'ala. Al-Wahhab ni yule mwenye kutoa bila ya kuomba. Sasa nyumbani kwako jenga mazingira ya kutoa bila ya kuomba, sio mpaka mke aseme niletee kadha ndio uende ukimbie ule. La, siku nyingine fanya, maanake mufaja, wanaita wazungu surprise. Mufaja, ghafla umemsurprise na kitu fulani na zawadi fulani. Na haya abadan sio mambo ya wazungu, bali ni tabia, kwa sababu mwanadamu ni fitra. Mwanadamu anapenda mazuri, ni maumbile, sio mwanadamu tu, mpaka Mwenyezi Mungu anapenda mazuri. Sasa inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda mazuri, na kupenda mazuri ni fitra, kukipenda kizuri ni maumbile. Kwa hiyo kizawadi ukikiona huko, japo maembe mazuri, mananasi, mboga, chochote unachoweza wewe kununua ukaleta, kinaweza kuja kubadilisha kwa kiasi kikubwa maisha yako wewe na ya mkeo pale nyumbani. Kwa hiyo tahaddath ilaiha, zungumza naye, tenga wakati maalum wa kusema naye, wa kuzungumza naye, mkafurahi, mtolee hadithi afurahi, mtolee visa acheke. Au ukimkasirisha, jitahidi kuleta furaha. Saidina Ali karamallahu wajhahu, siku moja walikuwa wanazungumza na mkewe Bibi Fatima, akasema kilma kikamkasirisha Bibi Fatima, akasema neno limemkasirisha Ali. Basi amekaa hana furaha, Ali amenuna. Mara nyingine katika mazungumzo upita jambo fulani, Wewe ukafikiri unalisema, kumbe mwenzako kalitafsiri vingine, kanuna. Basi akajitahidi Bibi Fatima, akajitahidi, akafanya mbinu zake zote mpaka Ali akacheka, akafurahi badala ya kununa, ile hasira zimeondoka. Kisha amekuja kwa Mtume, mwambia ya Rasulullah, kana baini wa baina Ali baadhi alkalam au mizah, tulikuwa tunataniana, tunazungumza baadhi ya maneno baina ya, nikasema neno limemkasirisha Ali, lakini baadaye nimejitahidi, nimesahihisha makosa yake, akafurahi. Mtume akamwambia Fatima, lau mutti qabla an turdi alayya lama sallaitu alayki, kama ungekufa kabla kumridhisha mumeo nisingekusalia. Kama ungekufa kabla ya kumridhisha, angalia, anataka kumpa Bwana Mtume binti yake kiasi gani mume ni kitu kikubwa katika maisha yake, kwamba unatakikana kama vile kupata radhi, pia radhi za mumeo uzipate. Wanawake wengine wanahunika humo, wanakwenda mbio kama vile wanyama, kwa sababu wamekosa radhi za waume zao, mabwana zao. Sio radhi ya baba tu, hata mume ana radhi yake. Ndio maana unaambiwa usifunge nyumbani mpaka kwa idhini yake, saumu ya sunna. Ndio maana anakuwa chini yake, unakuwa yeye ndo kiongozi. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo, mizahun, kalamun, baadhi yao unatunga qisas, unampa visa vya kuzungumza, kumtoa, kwa sababu mazingira ya maisha ya watu wawili kuna fitna inaitwa milal, kuna mambo monotony, kuna uchovu unaingia pale, mwanamke anachoka, na hasa anapokuwa amekusanywa mbele ya hizi kuta, umemwingiza katika chumba, umemfungia mlango, anachoka. Mazingira mule nyumbani ndo anachoka, hakuna entertainment yoyote. Wewe ukija umeukunja uso, ukitoka umeukunja uso, ukirudi umeukunja uso, ukiingia umeukunja uso, ukija hauna maneno mazuri wala zawadi huna, wala huna chochote cha kubadilisha maisha yenu. Ni abisan abisan wa abisan, inaleta malal, uchovu. Kwa hiyo kuna vitu vinaondosha uchovu. Miongoni mwa hivyo vitu vinavyoondosha uchovu ndivyo tunavyovizungumza: zawadi kidogo, maneno mazuri kidogo, unatoa kidogo baadhi ya siku, unatoka nje ya nyumba, wewe na watoto wako nyumbani kwenu, mnakwenda zenu shamba. Naam, tabaa, nendeni kokote mnakokwenda, kwenye fuo za bahari, wewe na mkeo na watoto wako. Naam, tabaa, chomeni nyama choma, kuleni mshikaki pamoja. Unazungumza mazingira ya nyumbani kidogo, unamtoa mkeo asiwe ndio yeye mazingira yake ya pale nyumbani tu ambao una uchovu na kila kitu. Ukija utaona maisha yamebadilika. Kama kulikuwa kuna ugomvi, ugomvi umemalizika. Ulama ul-ijtimaa wanayazungumza haya kwa upeo mkubwa sana. Kitu cha mwisho ili apate kuona amani ipo katika nyumba, anasema sharikha fi ahlamiha wa tamanniyatiha. Baada ya kuwa unazungumza naye, unashirikiana naye au unamuinclude katika ndoto zako. Kuna kitu kinaitwa ahlam, dreams, kwamba mimi natamani siku za mbeleni kadha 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 kadha. Sasa usiwe anania katika dreams zile kwamba siku hizo mie nitakuwa hivi hivi, wewe utakuwa tena nishakuacha, ushakupa talaka, wewe tena utakuwa haupo tena tena. Lakini ukizungumzia mambo na wewe unamuinclude kwamba yeye ni mwenzako. Wengine wanampa bishara kabisa, mwaka ujao wewe upo hapa, mwaka ujao upo hapa, unatoka hapa kinaingia kifaa chengine, mimi ndo alwatani, wewe ulijui. La, abadan. Sharikha fi ahlamiha, zile dream zako kwamba wewe mnaota pamoja, mikakati yenu mnapanga pamoja, watamaniyatiha, na yale mambo unayoyatamani yawe, kwamba unayatamani yakiwa yawe pamoja na yeye, na umuonyeshe kwamba maisha yako bila ya wewe hayajakamilika. Mwanamke huyu akaona kwamba amani na salama ipo katika hii nyumba. Akikuta kwamba amani na salama haipo, ndio vale migogoro na ugomvi, nyumba inaharibika. Albir, sasa tunarudi katika bir, wema. Wema vipi? Badhlul ma'ruf, kufanya kitu chenye maarufu, wa adamul man, na kutosimulia kwamba mke wangu mie nimemuoa alikuwa na kilo kama 60 tu, siku hizi anakula bure nyumbani kwangu, mtizameni ana kilo 80, 100 anakaribia, kwa kuwa anakula mapochopocho.
Maakulati, maanjumati na mashurubati yote ya bure, mie kazi ninafanya mie. Kwa umaskini babake mie ndo mmemtafutia kibarua na kazi tu. Adamul imtinan. Ukifanya wema fanya kwa ajili kwamba unatasaddaq na unamfanyia mtu ghali katika maisha yako ambayo ni mkeo. Wa adamul auda, na pia usirudie kile ambacho kwamba umempa. Adamul auda, usije ukarudia ile hiba ambayo umempa, kwamba mke wangu mie nimekupa hiki, na baadaye nipe mwenyewe, unamnyang'anya. Adamul auda. Hivi huu ndo wema, huu ndo wema Waislamu. Albir, badhlul ma'ruf, usiwe anania, usiwe selfish kwamba kila kitu unataka kiwe chako wewe, na kuna competition mume na mke, kila mmoja na competition kwa njia yake, aonekane nani zaidi kumliko yeye. Nyumbani kuna competition ya nini? Mume apate kujiona kwamba yeye yuko top na mke naye huko kwamba yeye ndo yuko top. Mume ajione kwamba yeye ndo analisha familia ya mke na watoto wao na wake zao wengine na wajomba zao, na mke naye aone kwamba analisha familia ya mume, ajione kila mmoja ndo yeye yuko. La, albir, unatakikana kufanya wema. Mwenyezi Mungu ametuambia lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamupati wema mpaka mtoe mnavyovipenda, mpaka ufanye kitu ghali. Kwa hiyo mfanyie mkeo ihsani. Nimesoma katika historia Taj Mahal ni jumba moja kubwa kule India, na jumba lile wanahistoria wanasema ni bwana mmoja alikuwa kiongozi au alikuwa mtu ana cheo kama mfalme au sultan. Alijenga jumba lile kwa sababu ya tunu ya kumpa mkewe hadia. Tizama jumba kubwa kiasi kile, anamjengea nani? Mke wake. Albir alikuwa anampenda kiasi gani? Hii ndo maana ya we utakuwa umetoa kitu gani? Umekosa nini? Kwamba una uwezo ukamfanyia mkeo kitu fulani au ukamnunulia kitu fulani, wa halum majara, hulaumiwi abadan, bali unatengeza dunia yako na akhira yako na furaha yako katika ulimwengu. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Kitu kingine ambacho kinatakikana kuwepo ili kipate kuleta saada katika nyumba, atadhiya, sacrifice au kujitolea muhanga. Anasema sacrifice au kujitolea muhanga ni jambo kubwa ambalo linaleta furaha katika ndoa. Wewe mume jitolee muhanga, iwe maisha yako unaishi kama vile mshumaa. Binisbati ila zauji, mshumaa wa Islamu imepigiwa mfano kwamba tuharrik au tahriq nafsaha wa tudhi'u lighairiha. Mshumaa kazi yake unajiunguza wenyewe na unaang'arisha watu wengine. Sasa maisha ya ndoa, wewe mume unatakikana uwe kama mshumaa, wewe unateketea lakini yeye anapata kuona. Ndio sacrifice maana. Lakini haya kweli yanashuka katika nyoyo zetu sisi vijana. Ebo, wewe shehe unazungumza nini? Kwa mimi naumia, yeye bado sifanyi. Unafanya hivyo kama wenzako hawatakuona, watakubandika kila aina maji. Wewe bushoke, sijui wewe nani, wewe nani. Kwa sababu gani? Nasikia mtu akiwa anafua nyumbani nguo za mkeo anamuita bushoke. Nimemsikia kijana, unamwona yule bushoke yule. Ni nani jina hili kalipa? Kwa nini eti anafua nyumbani kwake? Nimepita bwana juzi nimemwona kainamisha kiuno mwanamume mzima anafagia. Kwani mjui kishakuwa bushoke yule? La haula wala quwwata illa billah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimsaidia Bibi Aisha kukata vitunguu nyumbani, akimsaidia kupanga panga, na wewe fanya hivyo, si bushoke abadan, unafanya muqtadiyan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo kigezo. Yeye anapika ugali, wewe pika mchuzi, yeye anakosha vyombo, wewe panga vyombo, yeye anafanya hivi, wewe fanya hivi. Unamsaidia, maisha kusaidiana, unatengeza nyumba yako wewe, unaleta maisha yako wewe kuwa ya furaha. Kwa hiyo atadhiya, kujitolea muhanga ni jambo muhimu katika ndoa. Hakikisha kwamba lile ambalo kwamba linafurahisha unamfanyia, japo kuwa wewe unaumia. Amilha kashamaa allati tuharrik nafsaha wa tudhi'u lighairiha, iwe kama mshumaa au taa. Hii taa sisi tunaona, lakini baada ya muda mchache inaungua, tunatafuta nyingine tunapachika. Hii imepata faida gani isipokuwa kuungua? Lakini sisi tumepata faida. Kwa hiyo wewe mume kuwa kama mshumaa, unamuonyesha yeye njia, yeye anapata nuru. Kitu kingine cha mwisho ni suala linakuja, anasema limadha tastamilu almar'atu aljinsa kasilah, kwa nini mwanamke hutumia tendo la ndoa kama silaha, kama silaha kwake? Kwamba kuna baadhi ya wanawake, kama sio wote, kafanya kile kitendo cha ndoa ndo silaha yake kubwa nyumbani. Akizozana kidogo na mumewe, anaambia basi leo utakuona usiku, utaona leo, kwa maana kwamba hatompa nyumba, ndio silaha yake kubwa. Au ukiambia mumewe, leo mume wangu, mke wangu nakuhitaji na haja na wewe, utaninunulia kesho kitambara kile mita 20,000 utanunulia? Kama utanunulia sawa, silaha yake kubwa. Au utanipeleka out, kama unipeleki sikupi, ndio silaha yake kubwa. Akimwona mumewe ndo anahitaji, pale anapohitaji mumewe na yeye ndo anapachika madai yake pale pale. Mie bwana kila siku nakwambia hivi hivi hivi, wewe unisikilizi. Sasa hivi unakuja unafuata nini? Kafanya ile ndo silaha yake kubwa. Kwa sababu limadha, kwa nini mwanamke anatumia tendo la ndoa ndo silaha yake? Ikitokea kwamba mwanamke au mkeo nyumbani anakutumia wewe hivi, kwamba ukihitaji haja zako anakupa historia kubwa, anakueleza mambo mengi, ndo silaha yake, au nifanyie hivi ndo nami nitakufanyia hivi, basi mambo mawili mweleze kwanza, kwa sababu hii inapeleka uhusiano wa mke na mume kuvunjika, wala tendo la ndoa likifanyika linakuwa halina maana yoyote, kama la kinyama tu. Mambo mawili, kaa naye umhadithie, mwambie hii tabia mbaya na hivi sivyo watu wanavyopaswa kuishi. Kitu cha pili, raji muamalatak maaha, wewe mwenyewe mwanamume unatakikana ujirudi. Pengine sababu ya mwanamke kuchukulia tendo la ndoa ndo silaha ni wewe mwenyewe mwanamume, kwa sababu huna maneno mazuri wewe mpaka utake tendo la ndoa. Ndio maana na yeye anafanya ndo silaha yake. Wewe ukitaka tendo la ndoa ndipo pale unapokuwa mzuri kwake, na yeye ndio maana ndio umemfundisha. Kwa rudi ujiangalie, mimi nina kasoro gani? Pengine kuna hub, kuna hanan, kuna awatif, kuna mambo mazuri anayahitaji mwanamke, humpi wewe. Anataka mara nyingine uwe naye mnazungumza, mnakesha usiku mzima mnazungumza, hamzungumzi. Kuna mambo nataka naye ayaone unayafanya, huyafanyi. Kwa hiyo anachukua na yeye ile silaha yake kubwa ni tendo la ndoa. Kwa hiyo haya mambo pia yanatokea. Ukiyachukulia haya tuliyozungumza yote yana umuhimu wake katika jamii, na kama hayatokei kwa sisi tuliokuwa hapo hapa, wapo jirani zetu, wenzetu, ndugu zetu, yanatokea. Kwa hiyo jamii, ndugu zangu Waislamu, inahitaji kujengwa, na kama jamii inahitaji kujengwa, kuna mambo ambayo lazima tuyasome. Tunarudi kule kule mshairi anatuambia, taallam falaisa almar'u yuladu alima, yasome haya, kwani hakuna mtu anazaliwa mjuzi. Sasa akitokea mtu anatusomesha, akitokea mtu anatubutua, tuyachukue kwa ihsani yale mazuri ambayo tunayaona. Kama mengine mnahisi kwamba anayasema sio mazuri, yaacheni, kwa sababu lengo ni kuchukua kile kilichokuwa kizuri. Na mimi si mkamilifu, nasema ma sami'tum min ihsanin famin Allah wa ma sami'tum min sahihin famin Allah. Ikiwa jambo lolote la kweli lizuri sahihi mmelisikia, basi inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wama sami'tum min khata'in faminni wa min ash-shaytan, kama ni baya lolote ni mimi mwenyewe nafsi yangu na shetani, lakini ya Mungu yote ni material safi kabisa. Na haya na kujenga jamii tumesema ni kazi kubwa, bora ujenge nyumba. Kwa hiyo mimi niko hapa kujenga dhamiri za vijana, niko hapa kukumbusha moyo wangu na moyo wako Niko hapa kulea dhamiri yangu na dhamiri yako ili tupate kuongokewa, twende mahali ambapo tutafika, watoto wetu watakaokuja baadaye itakuwa jilun jayidun wa tayyib, generation nzuri ambayo ni safi. Kwa hiyo kwanza inatakikana tutoe kwa hawa watu wanaoitwa walimu wa aina yoyote wanaotubutua wakatueleza mambo kama haya, respect na takrima ya hali ya juu sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha wa malaikatahu, Mwenyezi Mungu na malaika wake wote na kila kilichokuwa katika mgongo wa hii dunia, hata alhitan, mpaka papa, samaki, fil bahri, kule baharini, yusalluna ala muallimi nnasi alkhair, wote wanamsalia na kumtakia kheri mwenye kuwafundisha watu. Kwa hiyo wewe nawe ni mwalimu, haya uliyoyasikia kule nyumbani wapo watu hawajui, mkeo labda hajayasikia. Ukikaa ukimfundisha, wewe umeshakuwa mwalimu. Mwenyezi Mungu na malaika wako, malaika wake wanakutakia wewe rehma. Na wewe mwalimu ukiondoka ukienda ukisomesha watu wengine, basi ujue fadhila zako hizo, Mungu na malaika wake na viumbe vyote vinakutakia wewe rehma. Ndio maana Mtume alipojigamba akisema innama buithtu muallima, hakika mimi nimetumilizwa kuwa mwalimu, niwe mfundishaji, sababu daraja ya mwalimu ni kubwa mno. Sasa kuna daraja nyingine ya pili kubwa, daktari. Na hao wengi mara nyingine ndio huwa wanafanya ilaji, ukienda wanakupa nasaha na advice, wanakuambia hivi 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 hivi, ndio yule yule mwalimu. Mshairi Imam Shafi anasema inna tabiba inna almuallima wattabiba kilahuma la yansahani idha ma lam yukrama, hakika tabibu na mwalimu wote wawili ikiwa hawakirimiwi, maana yake wanahitaji kupewa ikramu kubwa, kupewa support kubwa, basi nasaha zao zitakuwa hazifiki, hazifanyi kazi. Lakini wape ikramu kubwa, kwa sababu wanafundisha kile watu wasichokijua. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie maisha yetu yawe na istiqrar, ajalie vijana wetu wapate hidayah, ajalie kila zito liwe jepesi, ajalie kila palipofungika pafunguke inshallah biidhni. Darsa hizi zinaendelea na inshallah wiki itakayokuja tutazidi kuendelea tena hapa tulipokomea. Tumesema kuna mabadiliko kidogo ya darsa zetu siku. Tumeona hapa leo ilikuwa Ijumaa, lakini tumefanya Alhamis. Tumebadilisha kidogo siku ya Jumanne na Jumatano na Alhamis mfululizo ndio tunafanya darsa hizo misikiti ile ile. Kwa hiyo siku ya Alhamis ni hapa kama leo badala ya siku ya Ijumaa, ili zipatikane nafasi nyingine nyingine za kufanya mambo mengine. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat.